Naam mtazamaji, bwana, mambo ni moto kwelikweli kufuatia hali ya Pacome akiwa yuko hospitali, ni kwamba tumeshuhudia, tumeona baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimewagusa na kuwafurahisha watu wengi sana ni the way ambavyo watu walivyojitokeza, uongozi wa klabu ya Yanga ulivyojitokeza pale hospitalini Aga Khan baada tu ya Pacome kufanyiwa operation majira ya saa 8 usiku jana. Ni kwamba kitu ambacho nimekiona hapa bwana ni kwamba tumeona kwamba pale bwana wameenda wamefanya dua, lakini kubwa zaidi tumemwona Engineer Hersi, tumemwona Ally Kamwe, tumemwona mfadhili wa klabu ya Yanga, tunamzungumzia hapa GSM mwenyewe Ghalibu alikuwepo pale, Ghalibu Mohamed wodini hospitalini hapo. Lakini pia ukiachana na hayo yote, mtu mwingine ambaye tumemuona pale bwana alikuwa si mwingine bali ni AZIZ KI. AZIZ KI bwana ni moja kati ya wachezaji bora kabisa sasa hivi Afrika, lakini tunafahamu kwamba na yeye pia ni moja kati ya wanafamilia wa klabu ya Yanga, kwani hapo awali naye pia tulimuona AZIZ KI akiwa anacheza katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans na alifanya vizuri sana kabla ya kuuzwa. Na yeye pia bwana anaichukulia klabu hii kama nyumbani. Umeona bwana? Yani hao wachezaji wa Yanga wa sasa hivi ni kama familia yake, na kama unavyoelewa kwamba AZIZ KI alishawahi kucheza sana na Pacome, yani kipindi ambacho AZIZ KI anacheza Yanga, Pacome naye pia alikuwepo. Hivyo basi kitendo hii tukio ambalo limemkuta Pacome moja kwa moja bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimemgusa AZIZ KI, naye pia amekuwepo hospitalini, yani mapema kabisa Aziz tumemwona akiwa naye pia wodini kwa ajili ya kwenda kumtembelea Pacome. Ni jambo ambalo kiukweli limewafurahisha wadau wengi sana wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa mujibu wa comment hapa zilizojitokeza, kuna mtu hapa anaitwa Miguel anasema kwamba bwana AZIZ KI ametokea hapo, wow, hii nimependa sana. Mwingine ameandika kwamba alhamdulillah. Kuna mwingine anasema kwamba bwana inshallah atasimama tena. Kuna mtu amesema kwamba bwana get well soon, Professor Pacome Zouzoua. Kuna mtu hapa ameandika it's all about football. Kuna mtu hapa ameandika bwana AZIZ KI mikono juu. Quick recovery professor. Kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba bwana nimependa sana kumuona AZIZ KI na yeye pia akiwepo hapo, nadhani Pacome moyo wake umetulia. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, kuhusiana na kile ambacho kimempata Pacome. Naam mtazamaji bwana, moja kati ya story ambazo zina make headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na kile ambacho kimemkuta moja kati ya wachezaji bora kabisa wa Tanzania katika ligi za hapa Tanzania bara. Namzungumzia Pacome Zouzoua ambaye yeye bwana ni moja kati ya attacking striker kutoka pande za klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Yeah, so kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tumecheki hapa, moja kati ya story ambazo zina trend ni kwamba tumeona wadau mbalimbali wameonyesha jinsi gani ambavyo wameumizwa na kile ambacho kimemkuta mchezaji huyo, lakini pia vile vile kubwa zaidi ni kwamba kila mtu amekuwa akijitokeza kwenda kumpa pole, kumtembelea, kumfariji akiwa yuko hospitalini, maana inafahamika kabisa kwamba Pacome bwana amevunjika mguu wake wa kulia katika mechi ambayo imehappen siku ya jana dhidi ya JKT. So ni kwamba tukio hilo bwana limeripotiwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuhusiana na kile ambacho kimetokea, ambapo moja kwa moja tumepita katika page official page ya Dar es Salaam Young African kuweza kutazama kwamba wana kipi cha kuzungumza kwa mashabiki na wadau wa soka kwa ujumla nchini Tanzania baada ya tukio hilo ambalo limemkuta mchezaji wao bora kabisa wa klabu ya Yanga. Japokuwa ni kwamba ilikuwa ni siku nzuri kwao kwa kutawazwa kuwa mabingwa wa kombe la NBC, lakini pia ndo hivyo tena, kipindi cha kwanza kabisa katika mtanange huo ndipo kimegharimu usalama wa Pacome Zouzoua, mmoja kati ya wachezaji bora kabisa katika klabu hiyo.
Kwa hivyo basi taarifa za awali ambazo tumezipokea kutoka katika klabu ya Yanga ni kwamba Ally Kamwe mwenyewe amelielezea jeraha la Pacome kama ilivyoonekana pale uwanjani, ni kwamba jeraha kweli alikuwa zuri na Ally Kamwe hajaamua kulizungumzia kiundani zaidi, lakini amewapa tu taarifa mashabiki na wadau mbalimbali kwamba Pacome baada ya kutoka pale uwanjani moja kwa moja alipelekwa hospitalini kwa msaada wa ambulance. Yani ilikuwa ni mbio mbio kumwaisha hospitalini na alipelekwa moja kwa moja katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumpatia matibabu haraka iwezekanavyo. Na of course mwenyewe pia Ally Kamwe amedai kwamba madaktari bingwa, jopo la madaktari bingwa kutoka katika hospitali hiyo ya Aga Khan wakiwa wameshirikiana na madaktari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wameshirikiana vyema na wamejadili. Kwanza kabisa baada tu ya Pacome kufikishwa hospitalini hapo ni kwamba wakaamua kwamba kinachotakiwa kufanyika kwa mchezaji huyo ni kwamba kwa jeraha lile litakiwa afanyiwe operation haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo Pacome bwana amepewa huduma bora kabisa kutoka katika hospitali hiyo ya Aga Khan, na unaambiwa kwamba majira ya saa 8 usiku siku ya jana ni kwamba tayari ilikuwa Pacome ameshafanyiwa operation na alikuwa akiendelea vizuri. Operation imekamilika kwa mafanikio ya 100%. Hivyo madaktari bwana wameshauri kwamba kwa sasa hivi atakuwa yuko chini ya uangalizi wa karibu kwa muda wa wiki 6. Yaani ni kwamba Pacome bwana katika suala zima la kuangaliwa afya yake kwa ujumla baada ya kupata ajali ile ya kuvunjika mguu wa kulia, ni kwamba baada ya kufanywa operation ni kwamba madaktari wamesema kwamba ndani ya wiki 6 watakuwa wapo naye katika uangalizi wa hali ya juu ili waweze kuona kwamba atakuwa anaendeleaje. Na moja kwa moja uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wametangaza kwamba baada ya wiki 6 hizo, yani mwezi mmoja na wiki 2, kama mwezi mmoja na nusu, ni kwamba watatoa taarifa rasmi kwamba Pacome atakuwa nje ya uwanja kwa siku ngapi kwa ajili ya recovery kabla hajaendelea kucheza mpira katika klabu hiyo. Kwa hiyo uwezekano wa Pacome kurudi uwanjani as soon as possible upo, na taarifa kamili kuhusiana na kwamba Pacome atakaa benchi akiwa anauguza jeraha hilo litatolewa lini, klabu ya Yanga wenyewe wametoa taarifa kwamba majibu kamili yatatolewa baada ya wiki 6 kupita. Yaani baada ya mwezi mmoja na nusu watatoa taarifa kamili kwamba Pacome atarudi uwanjani lini. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo hali ilivyo kuhusiana na hali ya Pacome baada ya Yanga kushinda, lakini ndo hivyo tena Pacome bwana, mambo yamekuwa kidogo mazito. Na kupitia klabu hiyo hiyo ya Yanga, baada ya kuposti video Ally Kamwe akiwa anaelezea swala hilo, hapa chini wameweka caption inayosomeka kwamba siku ya jana Pacome alipata jeraha kubwa ambalo lilihitaji matibabu ya haraka baada ya tathmini iliyofanywa na jopo la matabibu madaktari wa klabu pamoja wakishirikiana na madaktari wa hospitali ya Aga Khan, ni kwamba ilikubaliwa afanyiwe upasuaji. Majira ya saa 8 usiku upasuaji huo ulifanyika kwa kikamilifu kabisa kwa mafanikio ya 100%, na kwa sasa hivi Pacome atakuwa yuko chini ya uangalizi kwa takriban kipindi cha wiki 6, ambapo baada ya hapo tathmini nyingine itafanyika ili kubaini muda gani atakaohitaji kabla ya kurejea uwanjani. Hiyo bwana ni taarifa rasmi kabisa imetolewa kutoka kwake Ally Kamwe akiwa kama msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Yeah, so mdau bwana, weka na wewe pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata updates.